Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tupitia tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na DC, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bana, leo ni siku ambayo ni siku ya wanawake. Ameamua pia kumfanyia surprise mkewe. Wakati anajiandaa kwenda kazini, Mwijaku akamfanyia surprise moja makini kweli kweli, akiwa amejipanga. Lakini hizi surprise zote hizi ambazo unaona zinafanyika na wanashamwambia tunafanya hivi, wewe utatokezea sehemu fulani, alafu sisi tutakuja tufanye hiki kitu. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi zinakuwa zimeshapangwa. Wanatufanyaga sisi ni watoto wadogo, lakini sisi pia tuko understand, tuko vizuri sana. Tunajielewa mno kweli kweli. Sasa Mwijaku bana, kama kawaida yake ni mtu ambaye huwa anajivunia sana, anajisifia, anasema kwamba mke wake ndo bosi wake, mke wake ndo kila kitu kwake, mke wake ndo director, mke wake ndo kila kitu, yani ndo kila kitu. Anampatia pesa, anafanya nini, anamnunulia magari, anafanya yani mwanamke ana sifa zote kwa Mwijaku, anampatia kila kitu. Sasa kuna video hapa Mwijaku ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, akijaribu pia kuwatakia heri ya siku ya wanawake duniani, na akasema kwamba Mwenyezi Mungu amuongoze mke wake akaweze kudumu, awe na maisha marefu, pia wadumu kwenye ndoa, wawe pamoja, waendelee kushikana na kushikamana, wasaidiane kwenye shida na raha, maisha yaende vizuri kwa upande wao. Mwijaku ameweza kupost hiyo video, mtu angalie kwanza.
Matias. Matias.
Happy Women's Day! Bosi, Happy Women's Day. Mungu akubariki. Mimi Matias Aisha tunakutakia Happy Women's Day.
Hebu nyanyukeni kwanza. Nyanyukeni.
Happy Women's Day. Hongera mke wangu kwa siku ya wanawake duniani.
Nyanyukeni jamani.
Tunakupenda bosi wetu, wewe ndio kila kitu. Happy Women's Day.
Twende na vocha basi.
Happy Women's. Wow, asante bosi wangu, asante, asante mke wangu, asante, asante, asante. Leteni niwashikie, leteni niwashikie, leteni niwashikie. Lete Matias niwashikie. Ah, nenda nenda getini, nenda ndani, nenda ndani, nenda ndani. Mke wangu, happy happy Women's Day. Mungu aendelee kukupa ujasiri, Mungu aendelee kukupa moyo huo huo wa kutupenda. Leo siku ya wanawake duniani, wewe ni malkia wa nguvu, unasababisha furaha ndani ya nyumba yetu. Sisi unatupa furaha. Happy happy Women's Day mke wangu.
Asante.
Mungu akubariki. Unaenda na gari hii na gari hii.
Na
Unaenda na hii. Mimi nitaondoka na hii. Nashukuru hela mafuta nimepata leo. Matias! Matias!
Na boss.
Matias! Fungua mlango, fungua mlango.
Na boss.
Haraka, fungua geti kule.
Sawa sawa boss.
Fungua geti.
Sawa boss.
Kabla kuangalia video, Mwijaku akasema kwamba Happy Women's Day wanawake wote mkiongozwa na malkia wa nguvu Alshazim. Asante sana mke wangu kwa kututunza sisi wote hapa nyumbani. Alshazim sema huyu kanishinda Matias wa Mwijaku. Hongera sana. Kwa maana yake anasema kwamba huyu mwanamke ndo anawatunza wote ile familia, au huyo mdada Matias Mwijaku Malichui wote. Huyu mwanamke ndo anahusika kuwatunza. Kwa hiyo Mwijaku anasema kwamba Happy Women's Day wanawake wote duniani mkiongozwa na mke wake na Mwijaku. Asante mke wangu kwa kututunza sisi wote hapa nyumbani. Kamanda Mzee Mkavu akasema kwamba huyu mwingine pia si ni mwanamke. Mbona na yeye hamjampa thamani yake siku ya wanawake? Asinge sujudu, mngewasujudu wote. Yaani Matias na wewe ndio mngesujudu, ila hawa wanawake wakasujudu, mkawasujudia nyie. Wewe kama mke wako na Matias kwa huyo maid wa wewe unaenda kwa mke wako kumsujudia, lakini Matias pia anaenda kwa huyo mke wake, kwa huyo mwanamke wa kike. Wanasema kwamba eti mwanamke wa kike. Wasema Mwijaku akamwambia kwamba bosi wetu anatutunza sisi wote, katuajiri. Alafu siku ya wanawake ni ya wale wanawake wenye pesa tu, hao wengine ni kelele mtupu. Mwijaku anamaliza kazi, anasema kwamba siku ya wanawake ni kwa ajili ya wanawake wenye pesa tu, hao wengine ni kelele mtupu. Wasema kamanda, njoo nikupe top Mwarabu ana pesa zake, mwambie na Sudi jamani, akafikia hoteli mkamchetue. Unasema kwamba hili ni jibu kubwa sana Mwijaku. Unasema kwamba Mwijaku sema wewe chenga sana, asiyekuwa na hela sio mwanamke. Umenivunjia heshima mama, umevunjia heshima mama zetu. Tengua kauli mara moja Mwijaku, tengua kauli tunakuomba.
Sasa Mwijaku, tetea ugali wako maskini wa Mungu. Wasema kwamba poor content, why msichana wa kazi apige magoti pamoja na mwanaume kumtakia mwanamke mwenzie happy women, wakati na yeye pia ni mwanamke. Itakiwa na yeye pia asimame pamoja na mkeo, muwatakie wote siku ya mwanamke duniani. Huu ni ubaguzi na huo hiyo content yako haijafaa hata kidogo. Wasema kasome jibu la Mwijaku, amesema kwamba mwanamke anatakiwa kuitwa kutakiwa happy women ni yule mwenye pesa tu, hao wengine wakapambane na hali zao. Kama una pesa afu ni siku yako eti unataka na usherekee, hiyo si haikufai wewe. Wanasherekea wale tu ambao tayari wako vizuri financial, wako vizuri kiuchumi, lakini wenyewe wengine mtafute siku yenu ya kusherekea. Wasema kwamba huyo ni mwanamke pia alitakiwa apewe heshima yake, na hao ndo wanaonyanyasa wasichana wa kazi. Kwa nini pia na yeye asipewe heshima yake kama mwanamke ambaye ni mpambanaji pia? Kwa sababu ni siku ya wanawake, inatakiwa naye pia apewe heshima yake. Wasema huku ni Insta jamani, msipachukulie serious jamani, hayo sio maisha. Kwanza hayo ni maigizo tu, Mwijaku ameigiza na mke wake, halafu wewe unachukulia kama vile serious issue hivyo. Utakufa bure mzee baba, acha makasiriko yasiyokuwa na maana, punguza makasiriko yasiyokuwa na tija yoyote. Utakufa bure, utakufa kinywa wazi. Kwa hiyo anamwambia kwamba hizi ni Insta tu jamani, usichukulie kama vile ni serious kivile. Wasema familia nzima ni kina Akanumba sasa hivi. Ushauri sababu mshaamua kuigiza, anzeni, andaeni documentary mwe mnatoa, au tafuteni kipindi kwenye TV yoyote mwe mnarusha. Mwijaku wape pesa zao jamani, yani wewe sasa unashikilia hela zao za nini? Na wewe pia unapewa za kwako. Zadu Mwijaku Kigoma unaenda lini jamani? Nyumbani kwenu umepakimbia kweli kweli. Sasa Mwijaku utako sasa jamani. Unasema kwamba acha ubaili wewe hela za watu hapo kwenye kushikilia hela zao, kwa kweli nimecheka. Wasema mimi na Mwijaku mimi Mwijaku nakupenda sana, maisha yako unayoishi na mkeo. Yaani mnaishi maisha fulani ambayo ni mazuri sana. Wasema yani mke wa Mwijaku hayupo hata romantiki na bado anapendwa. Kuna mwenzangu na mimi huko anajishusha kama kijakazi na bado anapigwa matukio. Jamani, aisee, pesa ni muhimu sana kwenye familia. Wasema huyu Matias ana matatizo gani jamani, mbona anajifichaga sana? Wasema Mwijaku nawaambiaga huyu jamaa ni genius sana. Yaani hizo proposal kuwa akija kutupigia magoti yeye ndo katoa ambacho mkijui huyo ndo star wa kwanza Tanzania kuishi aina hiyo ya mapenzi na mke wake. Wewe unaisoma ukijaribu unakuwa kituko. Wanasema kwamba tumepata mwigizaji mpya Aisha badala ya Karunde. Wanasema kwamba ukweli Kiingereza ni kigumu sana. Wanasema kwamba na huyo mwingine si ni mwanamke, mbona sasa umemtenga Mwijaku? Wanasema kuna muda unaona upuuzi, lakini guys, maisha ya ndoa yanahitaji hizi mbwembwe na utani kidogo. Yaani ni short kuwa na furaha kwa mwenza wako. Usipokuwepo aone kabisa kuna gap katika hili. Jamani fanyeni kazi, watu ambao mnaoa fanyeni kazi hili swala. Sema Mwijaku nyie jamani, we mdada wa kazi pole sana kwa kukusudia mwanamke mwenzio. Na wewe pia utakiwa upewe heshima na kusherehekea siku ya wanawake kama alivyosherehekea mke wa Mwijaku. Anyway, sisi tusiwapangie maisha, maisha ni ya kwenu na mnafanya mambo yenu. Hivyo tu, hatuna cha kuongeza kingine zaidi ya hicho, na tunawaambieni, tuambieni hatuna cha kuongeza zaidi ya hicho jamani. Mambo ni kama hayo. Unaweza kwamba wewe dada sio kusujudu na wewe unamsujudia mwanamke. Unaweza kwamba ongeza mtoto wa tatu Mwijaku, utaenjoy zaidi. Unasema wanaume wa namna hii ni wanaume waliowakosea au wanafanya sana makosa kwa wake zao, hasa usaliti. So hufanya hivi ili kujisafisha makosa yao, ili ukweli wanaojua wenyewe na uhalisia. Hakuna mwanaume aliyeumbwa na Mungu kuwa hivi. Mwanaume ameumbwa awe simba ili awe na mamlaka ya kutawala, ila huku kujifanya eti upo romantic tena mbele za watu ni kujishushia hadhi. Mwanamke haitakiwi umnyenyekee kiasi hiki. Mwakeye Mwijaku ulakomeye ndaheze akahela. Okay, lakini kikabila ameandika, si ni Kigoma hiki Kiha hiki Kiluguru si kinini hicho. Jamani weka comment hapo chini.